Na historia inabeba vitu vingi sana. Inabeba si majengo kama tulivyozoea, lakini inabeba na maisha ya watu, lakini na viumbe hai ambao vimo ndani ya mji huu. Ikiwemo hawa njiwa ambao njiwa ni katika ndege wazuri kabisa wakiwepo katika maeneo hasa maeneo ya mji. Tunaona wenzetu nchi mbalimbali duniani kwa njiwa imekuwa ni sehemu ya kivutio. Kwa hiyo tukasema na sisi Zanzibar Stone Town tuna fursa kubwa, nafikiri ni maeneo machache kama sio pekee kwa Zanzibar ambalo njiwa wana uwezo wa kushuka chini wakakaa na watu na wakaweza kula bila ya kupata madhara yote. Mamlaka Mji Mkongwe imechukulia njiwa ni sehemu ya hifadhi ya eneo letu, ikiwa ni hifadhi ya wanyama, ambapo sasa tumeanza kujenga kuanzia wiki iliyopita, tumeanza kujenga vishubaka maalum kwa ajili ya kuatilia maji, lakini pamoja na kuwekea chakula. Mpango huu umeshaanza, tumeanza na eneo la Darajani penye ujenzi huu wa Darajani Souk Phase 1. Eneo lile tuna eneo la kwenye miti ambalo njiwa wengi wanafika eneo hilo, na baadhi ya watu kuweka chakula chini, jambo ambalo inakuwa halipendezi. Kwa hiyo na pia kuna ukosefu wa maji wa hawa njiwa. Tulichofanya ni kujenga sasa, pale tumeshajenga maeneo mawili, eneo moja kwa ajili ya maji, lakini eneo jingine tumeweka kwa ajili ya chakula, na tumeweka njia ya kuweza kusafisha maji haya yakichafuka. Pia vile vile maeneo ya chakula yakichafuka tumeweka njia drainage ambazo zinaweza kutumika kuweza kusafisha maeneo haya. Na baada ya kufanya hivi, tuna maeneo kadhaa ambayo wananchi wa Mji Mkongwe wametuonesha ambayo yana njiwa, na maeneo yote haya tutaweka utaratibu mzuri ambao njiwa watakuwa wanapata vyakula, lakini pia wanapata vinywaji katika maeneo ambayo si maeneo hatarishi. Niseme kama vile ambavyo sheria yetu imetambua kuwa mtu yote ambaye anaharibu kitu chochote cha urithi kuna adhabu za kisheria. Kuna adhabu za kisheria. Kwa hiyo njiwa ni sehemu ya urithi. Kwa mfano, Mji Mkongwe huruhusiwi kukata mti bila ruksa Mji Mkongwe, na ukikata mti kunakuwa na adhabu kali sana, ukiacha adhabu za watu wa wenzetu wa kilimo, lakini sisi tuna adhabu zetu kwa kukata mti ndani ya eneo la Mji Mkongwe. Kwa hiyo kwenye suala zima la kuweza kulinda uhai wa hawa njiwa wetu ambao ni sehemu ya urithi, sheria ya Mji Mkongwe pamoja na kanuni zake ina adhabu mbalimbali kwa mtu yote ambaye anaharibu kitu chochote cha uhifadhi. Na mfano kama Mji Mkongwe utakata mti au utaharibu kiguzo, kunakuwa na adhabu kali za kisheria. Kwa hiyo sambamba na hilo, kuweza kuwadhuru viumbe hai ambao wapo ndani ya Mji Mkongwe, njiwa, labda paka ambao tunao kwenye eneo la Mji Mkongwe, kuna adhabu ambazo zimo na sheria, ukiacha adhabu ambazo mamlaka nyingine zinazohusiana na wanyama au mamlaka zinazohusiana na miti ambazo wana adhabu zao tofauti na adhabu zetu. Kwa hiyo hilo lipo vizuri na hatarajii kwamba watu watafanya hilo, kwa sababu tuseme jamii ni kwamba imekuwa na mwamko mkubwa na imependezwa sana na hili wazo la kuweza kuwekea mazingira mazuri njiwa wetu.